Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinaendelea kutoa elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali ya moto. Afisa mkaguzi wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi Masud Ali Kombo ameeleza hayo wakati akitoa mafunzo ya kujikinga na majanga ya moto na utumiaji wa vifaa vya kuzimia moto katika kituo cha walimu TC kilichopo Bububu.
Na kwa sababu hivi vifaa ni first aid. Kwa hiyo once unapotokezea tatizo la moto, mwenyewe unapambana, lakini pia unatoa taarifa, kwa sababu hii ni first aid. Kwa sababu unapombrief moto wa aina hii, kwa hiyo yeye vyakuja anajua anaje vipi. Wakubwa nafikiri tunafahamiana, lakini kwa hili ha? Kwa sababu anajua mimi nakwenda kupambana na moto wa klasi hii, tunakwenda sambamba.
Amesema kila mwananchi ana haki ya kupewa elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali ya moto ili itakapotokezea waweze kukabiliana nayo, na kushauri sekta binafsi na skuli nyingine kuleta maombi yao katika kikosi cha Zimamoto na Uokozi ili kupatiwa taaluma hiyo.
Kulingana na taaluma ambayo nimetoa, watu wamepata uelewa jinsi gani ya kuweza kupambana na majanga ya moto kwa kutumia vifaa vya first aid. Kwani taaluma mwanadamu inamfaa kila sehemu, hasa ukizingatia majanga hayana muda maalum, wakati wote ajali za moto zinaweza kutokezea na mahali popote. Once kama una taaluma utaweza kukabiliana nayo bila tatizo lolote, bila hofu na ujasiri mkubwa sana kwa kuweza kufanikisha kuzima moto husika.
Aidha, walimu waliopata elimu hiyo wamekishukuru kikosi hicho na kuahidi kuwa elimu walioipata wataisambaza kwa wenzao na kutumia elimu hiyo katika mazingira yao ya kazi na maeneo yao wanayoishi.
Nashukuru maafande wetu waliweza kufika, wazima moto wametufundisha vizuri sana. Kwa hiyo tumewapokea vizuri, na sisi tutasambaza kwa wengine ambao hawajaweza kupata au kuwa na elimu ya ziada au zaidi kuhusiana na mafunzo haya.
Kwa hiyo nashukuru kwa elimu hii ambayo mmeitoa nyie, na si ambao tumeipata pia tutakuwa waelimishaji kwa wenzetu. Vile vile naomba kwamba hii elimu muendelee kuitoa kwa sababu kuna watu wengine hawajui, ndio kama hivyo ajali nyingi zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa sijui kama unatumia fire extinguisher, lakini sasa hivi naweza nikaenda nyumbani nikaeleza ikawa hatua ya mwanzo katika kuzima moto. Kwa hiyo hii ni elimu.
Nikiripoti kutoka kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar, mimi Thamrat Ali.